Jamani, habari wanawake wenzangu, habari ya asubuhi, habari za masiku. Haya tena, mrembo wenu nimekuja tena leo, lakini nimekuja tu mara moja ni kuwasalimia tu kidogo, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sijawasalimieni. Jamani, nimewamisi. Mambo vipi? Familia, biashara, mnaendeleaje? Mna vitu gani mnataka kuniambia? Jamani, nimewamisini sana. Kama nilivyowaambieni, video zangu zitaanza tena kuanzia mwezi wa 9, lakini hata hivyo mpaka mwezi wa 9 nikasema lazima leo nije mara moja niwasalimieni. Jamani wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Basi kabla sijaanza leo, kitu cha muhimu sana ambacho nilipenda sana kuambia kutoka kwa Roho Mtakatifu ni kwamba chochote kile unachokifanya, chochote kile, iwe ni biashara, iwe chochote, mitihani, chochote kile unachokifanya, hata mara moja usikate tamaa, kwa sababu kama chochote kile umemkabidhi Mungu, hata kama kinachelewa kuja, sio kwamba Mungu amekisahau, sio kwamba Mungu hajakusikia, sio kwamba Mungu hajasikia machozi yako. Hapana. Mungu amesikia kila kitu ulichokisema. Mungu amesikia kila kitu ulichomwambia, lakini anasubiri muda na wakati ili afanyeje, akuonyeshe jinsi alivyo mkuu. Nyinyi wote mnajua ameshasema mara nyingi sana katika Yeremia 33 mstari wa 3, jamani niiteni, nitakuja kuonyesheni mambo makubwa msiyoyajua. Na Mungu ana mikataba yake, Mungu ana muda wake ambao anaupanga yeye. Unaweza ukasema mimi namuomba Mungu toka miaka 5, mimi namuomba Mungu toka miaka 20, mimi namuomba Mungu toka miezi na miezi, lakini hakuna kinachotokea. Huyu Mungu yuko wapi? Mungu kwa nini hanisaidii? Kwa nini Mungu anionyeshi njia? Kwa nini biashara zangu zinaanguka? Kwa nini sipati mtoto? Kwa nini Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini ni kwamba Mungu hajawahi kusahau hata siku moja maombi ya mtu. Mungu hajawahi kusahau hata mara moja chozi la yule anayepiga goti chini kutoka moyoni akiamini kwamba Mungu atanipa. Hajawahi kusahaulika. Kwa hiyo dada yangu, mama yangu, mpendwa wangu, rafiki, jirani, chochote kile ulichokiomba, ulichomkabidhi Mungu hajakisahau. Hilo ndio neno langu la leo, niwaambieni, hajakisahau. Anakifanyia kazi na anasubiria muda utakapofika tu utakipata. Unajua kwa nini? Mungu anatupenda sana, anatupenda mno, na hataki kukupatia kitu kile ambacho nakiomba kwa muda ule unaotaka wewe, kwa sababu Mungu anaona yale yatakayokuja. Mungu anajua yale yatakayotokea. Kwa maana hiyo anajaribu tu kukukinga ili usipate matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa maana hiyo Mungu ana timetable zake zilizo ambazo ziko perfect. Pale unapopata kitu kilichokiomba ndio kinakupa kiko timed, yaani kinakupa hapo hapo ambapo labda wewe ndio ulitaka hivyo, lakini kwa sababu sisi wanadamu wote hatuna sijui nisemaje, hatuna uvumilivu. Tunataka vitu tupate haraka haraka, tunataka ukifanya ukibonya hapa tu upate, lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Mungu yeye ana mikataba yake. Mungu yeye anajua ni nini anakifanya. Mungu yeye anajua ni lini mtoto wangu nampatia hiki. Ni kama mtoto wako mdogo akiwa na miaka 5 huwezi ukampatia, akiwa na miaka 5 huwezi ukampatia gari aendeshe. Akiwa na miaka 5 huwezi ukamwambia kwamba aende chuo. Kuna ngazi na ngazi zinazokwenda, na hivyo ndio Mungu jinsi anavyotupenda, kwa sababu yeye anaangalia yale yanayokuja. Sisi tunaangalia tu hapa hapa, lakini Mungu anaona yale yaliyo mbali. Kwa hiyo mpendwa rafiki, mpendwa dada yangu, mpendwa mama yangu, mpendwa wote, wapendwa wangu, usikate tamaa hata mara moja. Kama kuna kitu umemwambia Mungu, usikate tamaa tena, usiendelee kumuomba, kwa sababu kama ukimwambia mara moja Mungu kwamba Mungu, nataka niwe nahitaji nyumba mpya, Mungu nahitaji gari mpya, Mungu nahitaji mtoto, Mungu nahitaji hiki, umeshamwambia. Mungu sio kiziwi, anasikia na hasahau. Unachotakiwa kuanzia leo anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa gari ulionipatia. Mwambie Mungu asante kwa nyumba ulionijengea. Mwambie Mungu asante kwa kunipatia mume bora. Mwambie Mungu asante kwa kunipatia tayari mtoto. Mwambie, anza kushukuru.
Hata kama hujapata bado hakipo, lakini Mungu yeye ameshaandika kwenye plani zake kwamba umeshakipata. Mwambie Mungu nashukuru kwa sababu biashara zangu zinaenda vizuri. Utaona miujiza ya Mungu. Jamani, nawapendeni sana. Ni hilo tu nitaka niwaambieni. Naomba kwamba tusali kidogo alafu tufunge kipindi changu kidogo cha kuwatembeleeni. Najua wengine mlikuwa mmesubiria sema huyu akija hapa ndiyo mama, najua mwezi wa tisa tutaendelea na mambo haya. Basi tumshukuru Mungu kwa upendo wake wa ajabu. E Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nia za kila mmoja wetu hapa alipo. Baba, ninasema asante kwa ajili ya maombi yote ambayo umeyachukua na umeyafanyia kazi tayari. Baba, kuna wengine wamekaa hapa Baba, wanatafuta kazi miaka yote hawapati. Wengine Baba wanatafuta siku zote biashara zao ili ziende vizuri, lakini bado haziendi vizuri. Baba, wengine wanataka ndoa zao zidumu maisha bila matatizo, lakini bado hazijafanikiwa. Wengine wanatafuta watoto, wengine Baba wanasali kila siku ili wapone magonjwa yale yalionao. Wengine Baba wapo hapa wanahitaji msaada wa ajabu wa pesa, wanahitaji msaada wa ajabu ili familia yake ipone, mume wake apone. Baba, ninakuomba katika jina lako takatifu. Baba, ninakuja mbele yako, mimi ninaomba badala ya wanawake hawa wote wenye matatizo haya Baba. Baba, wamekukosea mambo mengi ambayo ni mabaya. Baba, ninaomba adhabu hizo nipatie mimi, wasamehe kwa upendo wako. E Mungu mwenye huruma, mwenyewe umetuambia kwamba tukuombe wewe kwa kutumia jina lako na hakuna ambacho utatunyima. Baba, mimi naomba kwa jina lako, ninasema asante tayari kwa biashara za watu hao. Asante kwa kuwapatia watoto. Asante kwa kuwapatia hela za shule. Asante kwa kufanya biashara zao ziendelee. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu wa uweza. Umesema katika Isaya Mtakatifu 45 mstari wa 1 hadi wa 8 kwamba wewe ni Mungu wa miungu yote, kwamba wewe utakwenda kubomoa chochote kilichopo mbele yetu ili tupite, kwamba wewe ndio unaleta mafuriko, wewe ndio unaleta chochote kile, kwani wewe ni mfalme wa wafalme wote. Basi Baba, ninakuabudu wewe mfalme wa wafalme. Ninakushukuru kwa zawadi ulizowapatia wanawake wenzangu. Ninasema asante kwa rehema zako zote Baba. Roho Mtakatifu, wewe ni moto uombao, wewe ni moto uongozao. Watembelee wanawake hawa kwa nguvu ya ajabu, wapatie hekima, uvumilivu na mapendo. Baba, toa hasira na chuki, majivuno hayana faida yoyote. Ninasema asante Baba kwa kunipatia hichi kipindi kidogo tu cha kuongea na wanawake wenzangu. Ninawapenda wanawake wenzangu Baba, na nakushukuru Mungu mwenye heri kwa kuwapatia kile wanachokiomba. Nikiomba na kushukuru kwa jina lako lipitalo majina yote. Amen. Wanawake wenzangu, mambo yanakuja mengi sana. Nina mambo mengi ya kuambieni, mengi mengi mengi, ninashindwa hata nianzie wapi, lakini muda hujafika. Muda bado hujafika kuambieni. Mwezi wa tisa mwishoni tunaanza video zetu. Tutaanza mambo mengi, mambo ya usafi, mambo ya kutengeneza nyumba, mambo ya urembo, mambo ya kupika, mambo ya usafi. Nina mambo mengi ya kuambieni, bila kusahau mambo mengi ya kiroho pia, kwa sababu sisi wanadamu tunahitaji pia mambo mazuri ya kiroho kutoka kwa Mungu, kwa sababu hivyo tu ndio unafanikiwa na mambo yako. Chochote kile unachomtanguliza Mungu mbele hakiwezi kikanini, hakiwezi kikaharibika hata mara moja. Nawapenda sana, lakini Mungu anawapenda kuliko mimi. Umeona, hakuna rafiki wa kweli kama Mungu. Hakuna rafiki wa kweli kama Yesu. Hakuna. Hata wewe jirani yako, yule rafiki yako unayemuita sana, dada yako, hakuna kama Mungu. Ukishakuwa na Mungu unakuwa na amani. Umeona eh?
Mungu ni familia yako, Mungu ni upendo, Mungu ni kila kitu. Jamani, nawapendeni sana, nawatakieni jamani, wiki nzima hii iwe wiki ya mafanikio na upendo, na msisahau kwamba Mungu hajawasahau. Fanya kazi kwa bidii, usikate tamaa, mwambie Mungu nakushukuru, utaona maajabu na miujiza ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona. Nawapendeni sana wapendwa wangu. Nimefurahi sana kuja hata hizi dakika 2 tu hapa, na nimewamisi, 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 nimewamisi. Nawapendeni sana. Asanteni.